Welcome or welcome back, guys, to Safi Media with me, Phyllis Mackenzie, na mnaona hapa kando yangu niko na mcheshi mwenyewe Smart Joker. Karibu sana Safi Media.
Asante, nashukuru.
Ha, mimi sasa swali ni nimeishi kujiuliza jina Smart Joker kwanza ulitoa wapi?
Ni creativity tu ya msanii kama kawaida. Unapata umeongea maneno marefu ama mafupi, then from it una come up na jina. Kwa mfano Smart Joker ni just the short part ya jina yenye nilikuwa nimejiundia kitambo nikiwa I think primary ma class 6 7 huko. Ni 19 what? 1996, 1997 huko. Nilikuwa najiita Against Bad Things of Brandy Michael the Brilliant Billionaire the Smart Joker.
We ati nini? Hebu rudia.
Against Bad Things of Brandy Michael the Brilliant Billionaire the Smart Joker.
Ati hiyo siwezi rudia. Nimeshika tu pale mwisho Smart Joker. Kwa kwingine siwezi rudia. Haya basi, lakini sasa umekuwa ukifanya comedy for a long long time.
Yes.
Do you remember the first time ulipata ile passion ya comedy?
Yes. Comedies mimi nilianza kufanya nikiwa kitambo. Nilianza vituko zangu zote nikiwa 5 years, but the officially ni Churchill Show. But huko nyuma nilikuwa nafanya kwa shule primary na high school, hivyo kwa hizo events kule nje nilikuwa pia scouts commander, so tukienda kule kwa camping huko bado pia nafanya mavituko zangu, but sikuwa na realize it is comedy, nilikuwa nafanya tu.
So ilikuwa naturally being you tu.
Yes.
Aha.
Comedy ni kama cells za kwa mwili wangu. Yes.
Ah, naturally being him. And most people wanasemanga when you do comedy in the country kuna saa inakuanga ngumu, unakosa ujaacceptiwa, iko wengine wataki hata kukumentor. Was that the experience you got when you uliingia Churchill Show the first time?
Kuna watu wana perceive vitu tofauti tofauti. Kuanzia hiyo wakati mpaka sahi bado kuna watu tu wanasemanga I don't like this guy, sipendi jokes za huyu mtu, hata huyu mtu hafai kuitwa Smart Joker. But sasa the good thing is kuna audience wenye huwa wana accept kitu, wana acha niseme kuassimilate. Wanavaa hicho kitu, wanasema huyu tunakufa na yeye, na hiyo ndio audience yenye una shift alafu unaanguka nayo. So kunao, but mimi niliacceptiwa vizuri sana na audience yenye ilikuwa imekuja Carnival, meaning that wote walini accept. Because huwezi enda kwa crowd kutazama mchekeshaji ili hali wewe ni mtu wa kwenda maybe kanisa kusikiliza nyimbo za injili kwa hiyo wakati, si ndio? So wenye wanakuja kwa comedy, they like comedy. Yes.
Ah, and speaking of comedy, guys, kama mjuangi, in comedies kuna kuanga na kitu inaitangwa hecklers, eh? Wanakuanga tu hapo for the purpose ya kusema boo, ah, hiyo hata joke haikui poa. Have you had a situation kwa show zako kama kitu kimefanyika?
Yes, mara mob sana. We have mostly colleges and universities. Kuna hecklers huko, but huwa hatuwalaumu. It's just tunasemanga ni time tu, because kuna growth pia. Kuna pia kuthink kama mtu mzima. Sometimes watu wenye wana heckle, wenye wako high schools, wenye wako colleges na university, some of them ni very young, ni teenagers. So hawajui chenye wanafanya. Hata hawajui kama kesho watakuwa comedians ama watakuwa PA wa comedian ama watakuwa media personalities kama wewe, wa interview comedian kama mimi. Hawajuangi, unaona? Hajuangi in future anaweza fungua YouTube channel, alafu hiyo YouTube channel content za comedians ndizo zenye zinafanya channel yake ina grow, unaona? Hawajuangi. So huwa tunawacha tu wana heckle na maisha inasonga mbele. Another thing ni kwa crowd yenye watu wako sober tu, but umemix, it is like a concert crowd whereby umetangulisha musicians kwa stage, wameimba, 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 watu wamesimama wote, then unakatizia hapo Alafu una introduce, "Give it up for Akuku Danger." Unaenda kuona maajabu. We don't do like that. You introduce comedians first, they entertain people kama wameketi chini, then musicians wakuje baadaye. Unaona? Hivyo ndio event organizers huko nje huwa hawajui kupanga comedy cum music events ama concerts, because a concert iko na hizi ma arts zote, unaona? Hapo ndio pia heckling inatokeanga. By the way, sijawahi heckliwa kwa bar, sijawahi.
Ba imekuwa tu vizuri.
Walevi ni wazuri, wazuri. Amekunywa tu kitu yake alafu na kuangalia, hata acheki, angalia, ukimaliza unasikia umenibamba, umenibamba, wewe ni mnono. Unaona? Kwa church unahekoliwa vizuri, nimewahi hekoliwa.
Kanisani. Kanisani. Na ushaipata wale wenye wazimu tu inawashika sasa, si class peke yake, sasa wanaanza kuwa attacked, wanachukua chupa pa ama wanapanda hadi stage, wa amekuvuruta hivi, Smart Joker, Smart Joker, ishaifanyika?
Kuatakiwa hapana, lakini kushangiliwa, kuja kushangiliwa inakuwa kama stampede, eh? Napata watoi sana sana wa high school, ama utu tutoi tudogo tu baby class, because mimi nimeventure sana sana kuentertain tutoi. Tutoi tu hata 10 tunaweza kutoa mpaka suruali, hata longi, kama hujafunga mshipi vizuri. Kwanza kama umevaa, kuna mavazi mi huvaa ya watoto, nakaa kama Spiderman hivi, nakaa kama Mario, alafu miwani wakisha realize ni unique, they want to take it out, vitu kama hizo. So unapata umesukumanishwa na watoi and so on. But kupigwa, sijawahi pigwa na mtu asiwahi thubutu kunipiga juu ni shida, ni problem. I'm a public figure, I inspire a lot of people. So mtu akinipiga na ni notice, ndio huyo ndiye atajua the other side of Smart Joker. Yeah. Juu watu wanajua Smart Joker anakuanga comedian na anafanyanga maufala, but vitu zingine ziko behind Smart Joker zenye sisemangi sana. Yes.
And umesema hivyo things behind Smart Joker, eh? Nika load tu kwa kichwa. Every comedian mnakuanga na team, unakuta kuna marafiki, other people pia ni comedians, ni marafiki zako. Lakini sasa unakuta kwa show watu hawajacheka, lakini marafiki zako wamecheka. Mnakuanga na code fulani, mnaambiana nikiblink hivi chekeni, hata kicheko si funny. Mnakuanga nayo hivyo kama code between comedians, you laugh at each other's jokes.
Marafiki zangu kwa audience.
Hata kama wale tu wamekaa nawe backstage, unaona kicheko amecheka.
Sasa there is a way in which a comedian ana receive a joke kutoka kwa comedian mwenzake. Unaona, wote ni creatives. So unaweza fanya joke, hawa hawajacheka, hawa wamecheka. Unaweza pata wamecheka because hao hawajaelewa joke yenye nimefanya. Unaona? Haya, wanaweza cheka because wamenielewa vizuri sana vile nimetwist huyu mwenye hacheki. Hizo incidents zimekuwa sana. Alafu mwingine anaweza cheka because hauchekeshi, ama because hauja structure hiyo joke vizuri, ama because vile ulikuwa ume structure joke yako, ulikuwa ume structure, tumeanza na build up, tuenda kwa body, then punchline. Alafu kitu ikafanyika, build up ndio watu wanacheka, body ni kama nafafanua hicho kicheko, punchline iko flat. So hizo ups and downs za joke pia zinafanyanga comedian anacheka. It's because it is their world, eh? So they understand very well what is happening to their fellow comedian. Wana internalize vizuri, wana relate vizuri. Yes.
Na sasa nataka uangalie ile kamera, u speak to the parents out there. Juu kuna kuanga na watoto wanasemanga, "I want to be a comedian, Smart Joker ni inspiration, nataka kuwa kama Smart Joker," but mzazi anasema, "Hapana, that's not a career, enda soma, enda kuwa mwalimu, enda kuwa daktari." Angalia tu pale kwa kamera, what would you like to tell the parents out there wenye wako na watoto wanataka kuwa comedians but wao wanakataa?
Number one, Mimi naangalianga statements tofauti sana. Sidhani kama naweza amuka niseme nataka kukua comedian. Nataka kukua comedian. Kwangu mimi naona hiyo ni uzito, uko na kazi ngumu. Wewe amuka, anza kufanya comedy. Wake up, do comedy. But don't wake up and tell people that I want to be a comedian. Okay, inamaanisha toka hapo penye uko, enda mahali penye comedians hufanyia rehearsals. Rehearse nao, enda kwa stage fanya comedy. Another thing, huwezi sema nataka kuwa kama Akuku Danger. Akuku Danger ni yeye. Unaona? Hata nilikuwa namwambia asubuhi, mtu kama anakuita wewe ni role model wake, inafaa jue yenye unapitia. Creating content, ups and downs za kifamilia, labda uko na bibi na watoto, what are you going through? Hizo shida zote unazimeza aje ama una convert aje zinakuwa jokes. Sawa? Alafu una present. Mtu huko nje anaweza ona, ai, comedy ni rahisi ya kuku anaingia tu kwa stage, anachezesha kiuno, anachekesha. Kumbe Akuku Danger anatuchekesha na story ya familia yake, ya wife, ya watoi, ya landlord and so on. And we normally say experiences zenye tunapitia, but mtu hawezi jua. Unaweza sikia kuku amekuja hapa amesema, I had a friend called Smart Joker. Hey, ni mfani bana. Mtu amefungiwa nyumba, badala ya kwenda kwa landlord amueleze, anakwama nje, mvua inamnyeshea. Kumbe Akuku Danger is just narrating what he is going through. Unaona? Hivyo. Another thing, mtoto wako akikwambia angependa kuwa comedian, alafu mwambie wachana na hiyo mambo, soma kwanza. Endelea kumwambia hivyo. Sawa? Endelea kumwambia hivyo because haujui kesho inakuwa namna gani. Nimeisema sarcastically. My father used to tell me nisome. So umeona? So right now mimi nafanya comedy, ndio imenilisha, inanivisha matambara hivi vile niko, imenisaidia kuinvest vitu zenye mimi naweza. Niko na watoto nasomesha, niko na familia, I have a wife, naweza wa manage kulingana na uwezo wangu out of comedy. Sawa. If unataka mtoto wako akuwe famous, kuna kitu unique anafaa afanye, hata kama atakuwa engineer. We have seen teachers dancing while teaching in class. They have a talent hidden behind their teaching. So ukikataza mtoto kukua comedian, unataka tu aende asome akuwe mwalimu, na mtoto anataka kuwa famous. Nini kitamfanya akuwe famous? Si kila mwalimu atakuwa famous. Lazima akuwe na katalent fulani nyuma yake. So wacha mtoto afuate ndoto yake vile anataka. Mimi saa hii vile ni comedian, nimejirudisha kwa shule nasoma. I'm studying. Mi ni media personality. Fanya broadcast journalism. I graduate soon.
Congrats hapo.
Nilianza kusoma kitambo, nasomanga polepole, masomo ya polepole. Vile tu kuna malipo ya polepole, pia kuna masomo ya polepole kulingana na uwezo wako. Nasoma, nilitanguliza comedy, masomo inanifuata polepole. Sawa. Usikataze mtoto wako kuwa talented, kufuata talent yake. Wacha asome, yes, wakati huo wenye unamlipia school fees ndio isiende free, lakini talent yake aishikilie. Mimi nilianza nikiwa 5 years. Mpaka saa hii niko over 38 years. I'm still a comedian. Watu wananijua kama comedian. Yes.
Very nice. Haya, sasa nataka tuingie segment kengine hapa kadogo ya mchezo. Very easy. Huh?
Mchezo gani?
Inaitangwa word association. Eh?
Na kwa unaona, unakumbuka ile tukiwanga nursery ulikuwa unaambiwa A for apple, B for boy.
Kuna nywele inaingia kwa nywele. Tengeneza.
Mchezo yenyewe yaitwa word association.
Yes.
So kategori si tunachagua ni wanyama.
Yes.
Utasema either na Kiswahili ama na Kizungu, mnyama unajua kutoka A mpaka Z. Ukikwama sema pass. Tuseme ufike D for uone hujui mnyama yenye anza na letter D, unasema pass. Unaenda next. Haya, umeshika? Haya, sasa hapa ndo tunaanzia word association. Hata nyinyi huko comment section mnaweza ingia hapo ndani mcheze nayo. Sasa tuanze. Tuanzie A mpaka Z. Twende kazi. A for?
Antelope,
Haya, nice. B for?
buffalo,
C for?
cat,
D for?
donkey,
E for?
elephant,
Futa kwanga. F for?
fish,
G for?
goat,
H for?
hen,
I for? Karibu kupite. Na imempita. J for?
giraffe,
Smart Joker. J for giraffe. Kwisha maneno. K for?
kangaroo,
Aha. L for?
lion,
M for?
mom, pass.
Pass. N for?
Ay,
Ianza kuwa ngumu.
pass.
Haya, O for?
All.
All. Nice. O. P for?
Pass.
Karibu akuje tu nayo. Q for?
Quail,
Jina kubwa hiyo. Q, R for?
rabbit,
S for?
salamander,
Jina kubwa kubwa. Mimi hata nilikuwa nagonga snake. T for? Mnyama ya letter T, mnyama ya letter T.
twiga.
Twiga. Kwa giraffe, giraffe ya J na twiga. U for?
Pass.
V for?
Pass.
W for?
Wolf.
Jina kubwa hiyo. Wolf.
Wolf.
X for?
Pass.
Aya. Y for?
Pass.
Z for?
Zebra.
Hiyo mtu hawezi shindwa. Bas, hebu ingieni hapo comment section zenye amesema pass, uone kama utaweza. Lakini Smart Joker, thank you so much kwa kuja hapa Safi Media na kusoma hapa na sisi for this interview. Final parting shot, ni ungetaka kuambia audience pale nje about this year, about you, about life too, chochote tu.
Nawashukuru sana, thank you so much for supporting me. Kama kuna mtu yote mwenye amewahi nisaidia anywhere, Mungu akubariki sana. Kama mtoto wako yuko na talent, usiwache hiyo talent nje, because hujui ni nini chenye atatumia kati ya masomo na talent kukusave wewe kwa ngori fulani ama kusave the society kama Kenya ama Africa ama the world at large. Nikisema talent simaanishi comedy, kudance peke yake. Kuna talented people in masomo. I've seen people have talents in mathematics, people who have talents in English, people who have talents in home science, people who have talents in just talking, even they didn't go to school, but they have a talent ya kuongea, kuongea na watu, kufanya uwiano, kuleta watu pamoja, kuhubiri amani. So peleka mtoto kwa shule afanye kitu chenye kinafuatana na talanta yake.
na atajisaidia hata usipokuwepo, atasurvive kwa magumu na rahisi. I am the sweet joking, smooth smiling smart joker from Kibra, lawyer wa Timafisi with a permanent personal babyface, food psychologist mwenyewe. Situonane. Fantastic.
Fantastic kabisa.